Ndugu mlipa kodi, karibu TRA mkoa wa kikodi Tegeta ili uweze kupata huduma mbalimbali za kikodi. Kwa majina naitwa Mercy Charles Macha, ni afisa usimamizi kodi naitokea mkoa wa kodi Tegeta. Karibu sana mkoa wa kodi Tegeta. Sisi kama mkoa wa kodi Tegeta, kwanza tungependa wewe kama mlipa kodi wetu ujue wajibu wa sisi Mamlaka ya Mapato Tanzania kwako wewe, na pia tungependa ujue majukumu yetu sisi kama Mamlaka ya Mapato Tanzania, yani TRA, kwako wewe mlipa kodi wetu. Majukumu yetu tuliokasimiwa na serikali kwanza ni kukusanya, kuhasibu, kutoa takwimu za makusanyo, lakini pia kutoa elimu kwa walipa kodi wetu. Tuko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatimiza moja ya majukumu yetu ya kutoa elimu kwa walipa kodi. Kwanza tutaanza kwa kukwambia majukumu yako wewe kama mlipa kodi, haki zako, ili sasa utakapokuwa unalipa kodi uwe kwanza unajua wajibu wako, lakini pia uwe unajua haki zako za msingi kama mlipa kodi. Moja ya wajibu wako wewe kama mlipa kodi ni kuhakikisha kwamba unalipa kodi zako kwa wakati na kwa utaratibu ambao unatakiwa, lakini pia kuhakikisha kwamba unawasilisha ritani zote za kikodi za kodi ambazo unaenda kulipa. Pia kuhakikisha kwamba unatumia mashine za kielektroniki za kodi kiusahihi unapofanya biashara na wewe kama mnunuzi pale unaponunua bidhaa zako. Lakini zaidi ya hayo, wewe kama mlipa kodi una haki za msingi ambazo sisi kama Mamlaka ya Mapato Tanzania, yani TRA, tunapaswa kukutimizia, ikiwa ni pamoja na kukusikiliza, kukupa huduma iliyo bora yenye usiri, kuhakikisha kwamba tunatunza taarifa zako za kikodi, lakini pia kukusikiliza na kukuhudumia bila upendeleo. Zaidi ya hayo, hapo ulipokuja kupata huduma, kama nilivyosema awali, ni kituo cha mkoa wa kodi Tegeta. Sisi kama mkoa wa kodi Tegeta tuna vituo vyetu vya kikodi ambavyo ni cha kwanza ni hapa ulipo ambako ni mkoani, mkoa wa kikodi Tegeta, ambako kuna senta inayoitwa kituo cha huduma cha Tegeta. Lakini pia tuna kituo cha huduma cha Bunju na pia tuna kituo cha huduma cha Goba. Sasa unaweza ukajiuliza swali, mimi najuaje kama nilipo ndo sahihi? Kwa wafanyabiashara wote wanaohudumiwa na mkoa wa kodi Tegeta ni wale ambao kwanza wako eneo la Tegeta, wako eneo la Mbezi Beach yote, yani kata ya Mbezi Beach na vitongoji vyake, wako eneo la Kunduchi lote, lakini pia na maeneo ya Ununio pamoja na Bahari Beach. Pia kwa watu ambao wako maeneo ya Wazo, Mivumoni, Salasala, hawa wote watahudumiwa kituo cha kikodi Tegeta. Wafanyabiashara na wataka huduma wote ambao wataenda kuhudumiwa kituo cha kikodi Bunju ni wale ambao biashara zao ziko eneo la Bunju A, Bunju B, eneo la Mabwepande, eneo la Mbweni, kata za Mbweni na kata zake zote, lakini pia eneo la Boko na Mabwepande yote. Hao wataenda kupata huduma katika kituo chetu kilichokuwepo maeneo ya Bunju A pale kituo cha Mianzini karibu na benki ya CRDB. Lakini pia sisi kama mkoa wa kodi Tegeta tuna ofisi yetu nyingine ambayo ipo maeneo ya Goba, eneo la Kwandambi. Ofisi hii ya Goba inahudumia vituo vyote, maeneo yote ya biashara ambayo ni pamoja na kata nzima ya Goba, yani Goba na mitaa yake yote. Lakini pia inahudumia eneo la Mbopo, itahudumia eneo la Madale. Hayo ndio maeneo yatakayohudumiwa katika eneo la Goba. Lakini zaidi ya hayo, sisi kama Mamlaka ya Mapato mkoa wa kodi Tegeta tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunawaelekeza walipa kodi wetu vitu mbalimbali ambavyo vitapelekea wao kuto kuingia hasara, ikiwa ni pamoja na kuwataarifu kwa uwepo wa matapeli. Kama tunavyojua sasa hivi kuna watu wengi wanatumia mitandao na simu watapeli watu mbalimbali, na sisi kama Mamlaka ya Mapato Tanzania, yani TRA, tumekutana na hizo changamoto za watu kujifanya ni maofisa wa TRA.
Wakitaka kuwapa huduma walipa kodi wetu na kupelekea kuwaingizia hasara. Hivyo tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunawaelekeza walipa kodi wetu kutambua maofisa wanakuwa na muonekano wa aina gani, lakini pia taratibu za kulipia kodi ambazo ni salama. Kwanza, kama mnavyoniona, mimi ni afisa wa TRA niliyovalia kitambulisho changu. Ndivyo ambavyo ofisa yoyote anayekuhudumia atapaswa kuwa amevalia kitambulisho chake. Awepo eneo la kazi, yani ndani ya ofisi nilizozitaja za Mamlaka ya Mapato, ama anapokuja kwenye eneo lako la biashara atapaswa kuwa amevalia kitambulisho chake chenye kamba nyeusi kenye maneno yaliyoandikwa Tanzania Revenue Authority, jina la taasisi yetu, lakini pia kitambulisho kitakuwa na muundo huu. Hapo ndo utajua kwamba unahudumiwa na ofisa ambaye ni halali kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania. Lakini pia taratibu za kufanya malipo ya kodi zinaenda kwa utaratibu ufuatao. Kwanza, tutakupa makadirio yako, lakini licha ya kukupa makadirio yako ambayo itaprintiwa kwenye mfumo wetu, lakini pia tutakupa control number ambayo itaprintiwa kwenye mfumo wetu. Nawe kama mlipa kodi utakuwa na wajibu wa kuhakikisha kwamba unachukua ile control number na kwenda kufanya malipo yako ya kodi katika either wakala, bank ama kupitia simu yako ya mkononi. Sisi kama Mamlaka ya Mapato Tanzania hatupokei pesa cash, yani pesa taslimu, hatupokei pesa mkononi wala hatupokei pesa kupitia kumpigia mteja na kumwambia atume kwa namba, wala hatupokei pesa kwa kutumia agent yoyote, yani mtu yoyote ambaye anajifanya kwamba yeye ana uwezo wa kumsaidia mtu, ama maofisa wetu hawapokei pesa mkononi kwa ajili ya kumsaidia mtu kulipa kodi. Kodi utalipa wewe mwenyewe kama mlipa kodi kupitia control number utakayotengenezewa na maofisa wetu waliovaa vitambulisho ndani ya ofisi za Mamlaka ya Mapato. Tofauti na hapo, pia ningependa leo kuwaelekeza utaratibu na muda stahiki wa wewe kama mlipa kodi kuja kwenye makadirio. Kila mwanzoni mwa mwaka mlipa kodi unapaswa kufika Mamlaka ya Mapato Tanzania, ofisi yoyote ya TRA iliyokuwa karibu na wewe, kutokana na hayo maeneo ambayo nimewaelekeza mwanzoni, utafika na kufanyiwa makadirio yako. Kama sio mtu wa kufanyiwa makadirio, unafanya mwenyewe, utafanya kipindi cha mwanzoni mwa mwaka. Kwa nini tunasema mwanzoni mwa mwaka? Tunasema ufanye makadirio mapema Januari ili kukurahisishia wewe kama mlipa kodi kuweza kujipa nafasi ya kujidundulizia kile kiwango cha awamu ya kwanza mapema ili usipate usumbufu wa kulipa awamu yako ya kwanza kwa wakati. Hivyo ni vyema kufika kwenye makadirio mapema mwanzoni mwa mwaka. Utafanya makadirio, ukishafanya makadirio utaanza kujiandaa kwa ajili ya kufanya malipo ya awamu yako ya kwanza. Awamu ya kwanza ya kodi inapaswa kulipwa kabla ya tarehe 31 ya mwezi wa tatu. Awamu ya pili inalipwa kabla ya tarehe 30 ya mwezi wa sita. Awamu ya tatu kabla ya tarehe 30 ya mwezi wa tisa na awamu ya mwisho kabla ya tarehe 31 ya mwezi Disemba. Ni wajibu wako mlipa kodi kuhakikisha kwamba unalipa awamu zako kwa wakati bila kupitiliza hata lisali moja. Na ndio maana ikianza tu mwaka tuko tayari kuhakikisha kwamba tunakuhudumia ili kukupa wewe urahisi wa kulipa kodi zako mapema kidogo kidogo bila usumbufu. Zaidi ya hayo pia, kama nilivyosema, mlipa kodi ana wajibu wa kutekeleza kipindi chote cha mwaka, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba unatumia mashine ya kielektroniki ya kodi. Na sisi kama TRA tuko mbele yako leo kukuelekeza kwamba mtu yeyote mwenye mauzo ya kuanzia milioni 11 kwa mwaka anapaswa kuhakikisha kwamba ananunua mashine ya kielektroniki ya kodi. Na hii mashine ya kielektroniki ya kodi utakapoinunua, utapaswa kuleta risiti yake ofisi ya Mamlaka ya Mapato ili kuweza kuenda kukatwa kwenye kodi yako. Na ndio maana tunasema hii mashine hununui wewe, tunanunua sisi kupitia kodi yako utakayolipa kwa mwaka. Tunapenda kuwakumbusha pia na kuwataarifu walipa kodi wetu wa eneo lote tunalolihudumia na wale ambao wanahudumiwa maeneo mengine ya kwamba kwa sasa TRA Tegeta tunafanya usajili wa magari kwa uharaka uliopitiliza. Yaani wale maimpota wakubwa wa magari tunawakaribisha kutumia kituo chetu na mkoa wetu wa kodi Tegeta kwa ajili ya kufanya registration ya mara ya kwanza ya magari yote ambayo mnaingiza. Tunaahidi kutoa huduma hiyo kwa uharaka wa hali ya juu na Kwa uhakika unaostahili. Lakini pia kwa wale wote wanaotaka kuhamisha umiliki wa magari kutoka kwa mmiliki mmoja kwenda mwingine, Tegeta tunafanya hiyo huduma kwa uharaka wa hali ya juu. Tunawakaribisha kwa sababu kituo chetu bado ni kipya, kwa hiyo hivyo kina uwezo wa kutoa hiyo huduma kwa haraka kupita sehemu nyingine na hamna foleni. Lakini pia tuna issue drivers license katika kituo hichi cha Tegeta hapa Kibo Complex. TRA Tegeta inapenda kukukumbusha wewe mlipa kodi pamoja na mwananchi kwa ujumla kujali afya yako kwa kuhakikisha unahakiki vinywaji vyote utakavyovinunua kwa kutumia app yetu ya ETS ambayo inapatikana katika simu zote za Android na iPhone zilizobandikwa katika vinywaji vyote kama maji, bia, soda, pombe kali, wine. Jali afya yako, hakiki kinywaji chako. Asanteni kwa kunisikiliza. Kwa pamoja tunajenga taifa letu.